Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Yeye pia bwana ameweza kupata bwana hiki kitu ambacho alikiongea jana Lulu kuhusiana na Wema Sepetu kwamba bwana Wema Sepetu baada ya kumsema kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu alipokuwa anamhoji Mama Kanumba, na Wema Sepetu akawa amekumbushia kidogo historia ya kifo cha Kanumba.
Okay. Okay. Mm. Yep.
So Lulu akawa amechukia sana.
Mm.
Lulu akawa amechukia kupenda, na jana aliulizwa kama ameshaisha, lakini jibu lake alisema hivi.
Kupenda. Mm.
Kiukweli mimi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinapopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa.
So huyu alikuwa ni Lulu na Lulu ndo aliyezungumza hivyo.
Mm.
Lokole bwana akaja akasema asante studio.
Mm. Juma Lokole haelewekagi iko sehemu gani? Anampenda Wema, si anampenda.
Hawa wote ni marafiki zake.
Mm. Lakini sio anasemaga kwamba Juma Lokole kumbuka Wema Sepetu kutoa aliko kutoa. Wema Sepetu
So hapa anasema asante studio, maana yake asante Lulu kwa jibu.
Asante kwa jibu zuri. Yeye Juma Lokole anakumbushaga sana kila mara. Kumbuka Wema ndio amekutoa mjini wewe. Acha kujidai, ulikuwa hujulikani sehemu yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba hata usipomsamehe Wema, kwani wewe ni nani? Tuachie Wema wetu, akimsamehe Mungu inatosha. Alafu ifika mahali huyo Wema mumwache apumzike jamani. Kwanza nyota yake Mungu kashampa, hakuna wa kumshusha milele.
Hata siku moja. Hata mfanye nini? Mtaongea, mtamtukana, mtamzihaki, lakini kama aliyepewa akapewa tu, hawezi ukamnyang'anya.
Huyu hapa akasema kwamba kuna sehemu kasema anataka kumshusha Wema. Anyway, umekula kwanza, maana sio kwa jaziba hilo. Huyu shabiki wa Lulu.
Unaonekana una hasira sana kwamba kuna sehemu kasema nataka mshushe Wema, au unaongea tu kwa sababu ya njaa.
Sasa kwamba da nyie, huyu Wema mnamwandama sana, ndio maana hata nyama zinagoma kupanda. Hebu mumwache apumzike kidogo jamani.
Mtoto wa watu.
Huyu hapa anasema kwamba waandishi, albamu yako nzuri, kwa nini hukumuishi Wema? Kwamba waandishi, albamu yako nzuri, kwa nini hukumuishi Wema? Msanii Wema, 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 Wema. Mwandishi, wimbo mzuri unauchukuliaje kauli ya Wema ya dash? Msanii Wema, Wema, Wema. Endelea kwa kusema mwandishi, umenenepa sana siku hizi, ila Wema amepungua. We unaonaje? Msanii Wema, Wema, Wema. Mwandishi, utauza nguo na utauza duka na utauza vipodozi, ila Wema dash. Msanii Wema, Wema, Wema. Mwandishi, ulishatokaga na Wema, ilichukua muda gani mahusiano yenu na kuachana kwenu? Msanii Wema, Wema, Wema. Mwandishi kwamba mwandishi we Mbea, unaonaje Wema kufanya matangazo Mbea Wema, Wema. Huyu ana maana gani? Mwandishi, vipi Wema kuhama chama A kwenda chama B?
Sijamuelewa.
Mwanasiasa Wema, Wema, huyu hapa ana maana ya kwamba sijui mwandishi alikuwa anahoji wasanii alafu kila mmoja anamtaja Wema, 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 Wema. Sijui ana maana gani, sielewi.
Itakuwa labda mnamuongelea sana Wema, labda kila kitu Wema, nini Wema, waandishi wa habari mkikutana lazima muulizie Wema.
Labda mnaongelea sana Wema.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba said it again. Kwa kweli Wema ana makosa sana kuongelea Lulu kwa kipindi chake na kwamba suppose kuongea about cooking kwamba na akaacha kuongea about cooking. Anasema hilo sio jambo kubwa. Anasema Lulu yupo right. Anasema kwamba kurudisha kitambo atajua ajui na matimu yao. Ulu kasema
Utajua juu kule.
lakini huyu anamaanisha kwamba Wema alizingua hapo.
Wema alizingua kumwongelea Lulu kwenye kipindi chake cha Cook with Wema.
Sasa kwamba haka kandunje kanaonaga kamesha maliza kila kitu yani.
Sasa umsamehe usimsamehe, wewe ni nani? Labda we mwenyewe una dhambi kuliko umri wako vyu.
Haya, watu unamjua yeye anajuaje kama huyu binti ana dhambi kuliko umri wake? Acheni bana kuongea vitu vingi mkajimaliza, mtahukumiwa bure.
Huyu hapa anasema kwamba alafu kwamba alafu anataka kuiona pepo ye mwenyewe kusamehe hawezi, alafu anataka mama Kanumba msamehe Wema, anataka msamehe Wema. Kasema tu, anasema kwamba angetenda kama yeye pu, kwamba Wema kasema tu angetenda kama yeye. Ana maana gani?
Sijui Wema alijisema tu angefanya kama yeye, kama alivyofanya Lulu.
Mimi hapa nimemuelewa mwanzo.
Yeye Wema tu kasema.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba lakini anataka kuiona pepo alafu hawezi kusamehe na anataka mama Kanumba amsamehe.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu tufundishe kunyamaza. Ila ngoja kwanza angesema no comment ingekuwa vipi kwani? Au ndo duka bila Wema haliendi. Anasema huyu nyakunyaku ana shida sana ise. Anasema bibi tulia tuli na hilo genge lako, hebu mtueni Wema Sepetu. Anasema kwamba alikasirika nini na sasa wewe unadanganya nini? Ndio maana kiboko yako Hamisa Mobetto wewe. Sasa kwamba hakuna msanii hapa Tanzania anayejifanya mkamilifu kama Lulu. Yaani anajionaga yeye ndo bora kuliko watu wote. Anyway, kuna maisha baada ya Insta, ila trust me, hakuna watu wabaya na waovu duniani kama hawa wanaotafuta huruma kwa kujifanya wema mbele za watu kama huyu Lulu.
Watu wanamwandaa mtoto wa watu pia.
Acha.
Kwa ni kwa sababu tu timu Wema na watu wengi, ana kikosi cha watu, kwa hiyo wanajikuta wanaanza kumshambulia kwa maneno.
Yeah.
Ndani kwa ndani Tanzania kuna vita ya ndani kwa ndani, ya mastaa kwa mastaa, pia kuna vita ya nje kwa nje, yani unajua mtu anakuta Zari na Wema, Zari na Lulu, Wema na Lulu, vitu kama vile inakuwa sio poa. Kwani asisha mambo mengine na bifu ambayo yana tamaa? Yaani wanawake wanakuta vitu vidogo sana wanachukiana.
Sasa kwamba hata usipomaliza wewe nani, kwamba hata usipomaliza wewe nani kamalizane na mama Kanumba ili uweze kuona pepo. Sio Wema, hebu mpotezee na Wema ndo ningekuwa mimi. Anasema ungeipata ningekuchunia mpaka ungejishangaa. Kwa sababu kwamba kinajikuta hiki kiandunje. Na wanavyofikiriaga kuwa kina majibu, basi kinajiona kimeibeba dunia. Anasema kumbe ushuzi mtupu. Kwa taarifa yako, kwa ustaa wa Wema hugusi hata robo wewe.
Kama kinajisifia kina majibu makali.